Inasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha tatu mpaka cha nne. Kwa hiyo ina maana kama leo mzazi anapiga mambo yake ambayo ndio hivyo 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 hivyo, basi mateso yatakuwa kwa mtoto mpaka kizazi cha nne. Lakini kitu kingine, kwa mfano kama leo mzazi ni mvivu, wazazi wengine wanaenda kufanya kazi, yeye anakesha na TikTok, yeye anakesha na Facebook na kucheza pool table na kulala kwenye vibanda vya gongo na kufanya nini, watoto wake hawatakuwa na cha kurithi. Maana Biblia inasema kwamba mali na nyumba ni urithi ambao mtu anapewa na nani? Na baba yake. Mungu asaidie sana. Amen. Sasa wewe kama mwakilishi wa mbingu, wewe kama mwakilishi, wewe kama ambassador, lazima ukubali Mungu akuchagulie njia ili kwanza unufaike wewe, sema moja, alafu watoto wako wanufaike baadaye, sema mbili. Mungu asaidie sana. Hivi kesho kafa unaacha nini? Kesho umekufa unaacha nini? Maana kuna watu wengine historia zao zinakuwa fupi kweli. Alizaliwa kaiba akafa, alizaliwa kaiba akafa. Na rafiki yangu ni profesa asa siku moja nikamwambia kwa nini unasoma? Anasema hapa narefusha historia yangu. Anasoma, nimemkuta kwenye degree tulisoma wote, kwenye degree master tukasoma wote, kwenye degree nyingine bado nimemwacha anasoma, mimi nimepumzika kidogo, yeye anaendelea, nywele zimeisha. Namwambia sasa mzee unasoma? Anasema mimi nataka katika historia yangu, yaani historia yangu isomwe sana. Sasa unaacha historia gani? Unaacha historia gani? Lazima tuache historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wajue kabisa alikuwepo mama fulani, yule mama bwana, oh jamani, yule mama. Sio watu wanauliza alikuwepo mama moja yule, oh, bora amekufa, bora amekufa. Mungu asaidie sana.